ZumaridiNews TV.
Kwanza kabisa na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kwa neema yake ya upendeleo. Kitu kilichotokea kwa siku ya leo kwamba nimeachwa huru na makosa yangu ya jinai ya nyuma yamefutwa na jaji kwa sababu moja, nimekutwa sina hatia yeyote. Ina maana nilihukumiwa kimakosa. Jinsi alivyoeleza jaji kwamba nilihukumiwa kimakosa, sikuhukumiwa kwa haki. Jaji amefuatilia hukumu yangu ya nyuma, ameifuatilia maana ya kupeleka kwenye rufaa. Ina maana maamuzi ambayo yalitoka mahakamani katika mahakama ndogo ya chini, hayo maamuzi yanachukuliwa yanapelekwa katika mahakama ya rufani, kisha anachunguza jaji, anaangalia, je, nilihukumiwa kimakosa au niongezewe adhabu? Kwa angekuta jaji kwamba ni kweli nilifanya makosa halafu nikapewa hukumu ndogo, ina maana moja kwa moja leo ningelima miaka mingi sana, kwa sababu nilihukumiwa kimakosa.
Hivyo moja kwa moja tunaweza kusema hata ile hukumu ya kwanza uliohukumiwa haikuwa sahihi kwako kwa mujibu wa jaji.
Ile hukumu ya kwanza, na ndio maana jinsi ninavyoeleza mahali hapa, jaji alifuatilia ile hukumu. Baada ya kuifuatilia akagundua kuna makosa ndani, kwamba yani nimefungwa kimakosa, nisingestahili kufungwa, yani nisingestahili kutiwa hatiani. Kwa sababu gani nisingestahili kutiwa hatiani? Amechunguza mlolongo mzima wa kesi, nikakutwa sina hatia yoyote ya kutiwa hatiani, na ndio maana rufaa ya serikali ameitupilia mbali jaji, wala kuifuatilia rufaa ya serikali. Kwa sababu gani kuifuatilia? Aliona kabisa kwamba nimehukumiwa kimakosa. Kwa ndio maana rufaa ya serikali ameitupa mbali.
Asante sana Mfalme Zumaridi. Nini kinafuata sasa? Tunaweza kusema baada ya kusafishwa kwako, kwa sababu hapo nyuma baada ya zile kesi zako ulizokuwa nazo, kuna zingine zilifutiliwa mbali ikiwemo na hiyo uliohukumiwa. Kuna mengi ambayo watu walikuwa wamebaki na kwenye mitazamo, kwenye vichwa vyao kwamba ulikutwa na hatia na leo umefutiwa hatia zote. Nini kinafuata sasa kwa upande wako wewe?
Kwa upande wangu mimi kwamba kinachofuata, kwanza niwaambie tu wa Tanzania, niwaeleze wa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla kwamba Zumaridi hakuwa na hatia yeyote, na ndio maana nimesafishwa. Mimi ni mtumishi wa Mungu wa kweli ambaye nimetumwa na Mungu Baba. Kwanza naomba niongee juu ya Tanzania nzima na dunia nzima kwa ujumla. Laiti kama mimi Zumaridi ningelikuwa nimefanya kile kitendo ambacho kimeongelewa pale, kwa mimi nilishawishi watu wampige afisa wa polisi, kama ningefanya mimi kile kitendo kwamba nikusanye watu zaidi ya 100 wamshambulie askari polisi, kama ningelifanya, ndugu wa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla, ina maana ya kwamba nisingelikata rufaa kwa hukumu niliyopewa. Hukumu niliyopewa ilikuwa ni hukumu ambayo, kwa sababu nilipewa hukumu alafu nikatolewa miezi 11 ambayo nimekaa gerezani, kwa hiyo nikatumikia mwezi mmoja gerezani. Nisingekata rufaa kwa sababu hukumu yangu ilikuwa nimeshatumikia, serikali rufaa ya nini? Lakini kwa sababu nilikuwa sikutenda wala sikuwepo katikati ya tukio. Na kama sikutenda na katikati ya tukio sikuwepo, na ndio maana inilazimu nikate rufaa ili nisafishwe. Ukishakuwa na makosa ya jinai huko nyuma, unakuwa na maisha magumu sana, kwa sababu ya jinai ambazo zimejiundika kule nyuma. Kwa hiyo nilikata rufaa mimi kwa ajili kwa sababu ili serikali nisafishe. Nisafishwe kule nyuma. Umeona? Laiti kama ningekuwa nimefanya kosa kweli, nimekusanya kundi la watu kama jinsi walivyosema nimekiri, lakini sio kweli, huwezi kukiri jambo kama hilo. Kama kweli ningefanya, na narudia kusema juu ya Tanzania na dunia nzima kwa ujumla, Nisingelipata nguvu ya kukata rufaa ingali nimehukumiwa muda mchache. Lakini kwa sababu sikufanya, nilitaka haki yangu. Nihukumiwe kwa haki, nisafishwe kwa haki, na ndio maana nikakata rufaa ili nikaipate haki yangu, ili jinai itoke ifutike. Nadhani tunaelewana ndugu watazamaji wa ZumaridiNews TV, lakini pia watazamaji wa dunia nzima na Tanzania nzima kwa ujumla. Hivyo sasa, Watanzania wote na dunia nzima kwa ujumla, napenda kuwaambia sasa kwamba Zumaridi ambaye mnamuona hapa siyo Zumaridi aliyekuwa amerundikiwa makosa asiyokuwa na maana. Yale makosa ambayo niliyopewa nilipewa tu nikabambikizwa. Siyo Zumaridi anayeongea mahali hapa. Zumaridi anayeongea mahali hapa ni mtumishi wa Mungu wa kweli, na ndiyo maana Mungu Baba ameingilia kati kunisafisha kwa sababu sikufanya, na Mungu Baba anahukumu kwa haki. Na ukipanda juu ukikata rufaa, rufaa ina maana kwamba inakwenda kumtolea mtu kosa la jinai aliyowekewa ambalo silo. Ndio maana ya kukata rufaa. Na kama utakutwa na hatia, unaweza ukaongezewa adhabu au ukarudishiwa kifungo chako kile kile. Lakini ukikutwa hauna hatia, mahakama ya rufani inafuta, inakuacha huru. Kwa hiyo Watanzania wote na dunia nzima kwa ujumla, napenda mtambue ya kwamba Zumaridi mtumishi wa Mungu aliye hai, aliyembeba Mungu ndani yake, hakuwa na makosa aliyowekewa. Hakuwa na makosa aliyowekewa. Bali makosa hayo yalitengenezwa tu yakawekwa pale yakabandikwa. Na ndiyo maana leo Mungu ameonyesha haki ya mtumishi wake ambaye mteule wake ambaye ni mtumishi wake Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Ameonyesha haki. Na maana Mungu Baba amefuta. Mungu kupitia mtumishi wake ambaye jaji amefuta makosa yote, sababu sina hatia yoyote Zumaridi. Mimi ni mtumishi wa Mungu wa kweli na mtendea kupitia sasa, yani kupitia sasa hii rufaa jinsi ilivyonifutia. Hapo ndipo mtatambua kweli udada ni mtumishi wa Mungu alisingiziwa yale yote.
Amina. Pengine sasa Mfalme Zumaridi, ndo maana leo hapa nyumbani kwako kuna shamra shamra, kumbe kuna ushindi ambao umepatikana. Sasa una neno gani la kwenda kuwaambia watoto wako wa kiroho baada ya hili kupita? Kwa sababu kuna mengi sana yamepita, maneno yalikuwa mengi sana, pengine unawaambia nini baada ya ushindi huu mkubwa wa kusafishwa kwako?
Mimi napenda kuwaambia watoto wangu wa kiroho kwamba Zumaridi ana Mungu wa kweli ndani. Na haya yote kabla hajafika katika mahakama tayari Mungu alikuwa ameshayasema. Alikuwa ameshayasema. Alikuwa ameshawaambia. Kwa hiyo napenda kuwaambia watoto wa Mfalme Zumaridi, wekeni msimamo juu ya Mungu wa Zumaridi. Zumaridi ndani yake ana Mungu wa kweli. Laiti kama makosa haya mimi ningeyafanya leo, jaji angesimama angeniongezea adhabu. Na kama ningekuwa nimeyafanya kweli, Mungu Baba aliyeumba mbingu na nchi angeniongezea adhabu kwa kudhalilisha serikali na maaskari, angeniongezea adhabu. Lakini kwa sababu sikufanya, yamefutwa yote ya nyuma. Kwa hiyo watoto wangu wa kiroho, napenda kuwaambia ya kwamba yale ambayo mliyapokea mwanzo kwamba Zumaridi ameingizwa hatiani, ambaye ni baba yetu wa kiroho, kwamba na makosa haya yafuteni kwenye fahamu zenu, myafute kwenye ufahamu wenu, mjue ya kwamba baba yetu kumbe hana makosa yoyote, kama jinsi ilivyoamriwa leo na Mahakama Kuu ya Rufani kwamba Zumaridi hana makosa, alihukumiwa kimakosa. Ndivyo jaji alivyosema, alihukumiwa kimakosa, aliingia hatiani kimakosa, hakuwa na hatia yeyote. Na mimi kweli napenda kuwaambia Tanzania kweli, siku ya tukio naongea hapa mbele za mbingu na mbele za nchi Na mbele za malaika, sikuwepo siku ya tukio. Sikuwepo siku ya, narudia kusema, sikuwepo siku ya tukio. Sikuwepo kabisa eneo la tukio. Sikuhusika na jambo lolote. Kama mahakama ya rufaa jinsi ilivyoamua kwamba Mfalme Zumaridi hakuwepo siku ya tukio, kwa hiyo hayuko hatiani, tunamfutia makosa. Sikuwepo. Narudia kuongea tena mbele za Tanzania, dunia nzima kwa ujumla. Sikuhusika na jambo lolote. Sikuhusika na jambo lolote kama nilivyojitetea katika mahakama ya hakimu mkazi, mahakama ya chini. Nilisimama nikaieleza mahakama kwamba sikuwepo, nilikuwa mjini, nilikuwa kwa wakili wangu, mawakili msomi Eric Muta. Kwa sikuhusika na jambo lolote, wala sikuwepo, na hata sura yangu haikuwepo na wala haikuonekana. Kwa nimehukumiwa kwa haki, kwa maana sikuhusika, sikuwepo. Kwa nimehukumiwa kwa haki. Kwa watoto wangu, kwa watoto wa Mfalme Zumaridi, sadiki na kuamini ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi kuna Mungu wa kweli anayehukumu kwa haki. Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, amekaa ndani ya kifua cha mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Mfalme Zumaridi, wewe ni mtumishi wa Mungu na unaeleza kweli iliyoko ndani ya roho yako, na tayari mahakama imekwisha kuweka kila kitu wazi. Pengine sasa una nini kwa wale wote ambao walikusingizia? Yaani wale waliosimama kutoa ushahidi wa uongo, wale ambao walikupa hizo kesi, una neno gani kwao? Utakwenda kukata na wewe rufaa nyingine pengine kuwadai haki zako, wakusafishe, ama utakwenda kuwahukumu kwa upya, kuwashtaki, ama unawasamehe?
Mimi ni mtumishi wa Mungu kabisa, wa kweli kabisa. Siwezi kwenda kushtaki, maana kila kitu kina makusudi mbele za Mungu. Kila kinachotokea kwa mtumishi wa Mungu kina makusudi. Laiti ningekuwa tu ni binadamu wa kawaida, sina Mungu ndani yangu, ningeshtaki. Ningeshtaki na ningelipwa. Kwa sababu wamenipotezea muda wangu. Nimekaa gerezani mwaka mzima. Sina hatia yoyote. Mambo yangu mengi yamefeli. Mambo mengi sana ambayo yamefeli mpaka sasa hivi imenicost kurudi katika level yangu. Kwa sababu ya kukaa gerezani kwa muda mrefu. Imenicost. Nimekuta vitu vyangu vimeharibika. Nimekuta mambo yangu mengi ambayo yani mambo yamevurugika. Watoto walikuwa wanatakiwa waendelee na masomo walisimama. Walisimama na masomo yao, ndio maana nilikuwa nawasumbua. Watoto ambao walikuwa wanatakiwa waendelee na masomo kwa kipindi chote, kuna baadhi ya watoto walisimama kimasomo mpaka nilipotoka gerezani. Masomo yao yalisimama, kwa hiyo waliathirika kisaikolojia katika fahamu zao watoto. Lakini pia familia yangu iliathirika kisaikolojia, kushikiliwa bila hatia yoyote. Niliathirika kwa kiwango kikubwa sana. Nimekuja nyumbani hapo, nimekuta vitu vurugu vurugu. Lakini pia walinivunjia vitu vyangu wakati wa ukamataji. Lakini mimi hayo yote nimwachia Mungu. Walivunja nyumba zangu. Mali zangu nyingi zilipotea kwa wakati wa ukamataji. Imenigharimu gharama kubwa sana hata kurudisha nyumba zangu zilikuwa zimevunjwa. Imenigharimu. Nimesapotiwa na watoto wangu wa kiroho. Wakasimama kidedea mpaka wakarekebisha nyumba zote. Kwa sababu nilitoka sina direction yoyote gerezani. Nilikuwa sina direction yoyote ya maisha, yani yoyote. Mwaka mzima mzee kukaa umetulizwa, mwaka mzima umetulizwa. Yani umetulizwa uingizi ufanye chochote kile mwaka mzima. I say, hata kama ulikuwa na hatua gani, lazima utayumba kwa kiwango kikubwa sana. Kwa yale yote ambayo niliyapata ni mapigo makubwa sana ambayo nimeyapata. Siku ya ukamataji hata siwezi kuelezea sana, inaumiza.
Siku ya ukamataji inaumiza sana, lakini kwa sababu ni mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu hayana makosa. Tunapokea sisi kama watumishi wa Mungu, tunapokea kila kinachokuja, mshukuru Mungu. Kila kinachokuja sema Mungu asante. Kiukweli niliumia sana, sababu siku ya nilipigwa, siku ya ukamataji, unaona sasa nilipigwa nikamwaga damu nyingi sana, lakini nimekuja kukutwa sina hatia, lakini nilipigwa mpaka sasa katika sehemu za mwili wangu kuna alama nyingi sana sana, nikikuvulia nguo za mijeredi za kupigwa, kuna alama nyingi sana. Nikikuvulia huu mwili huu, ni maana hautamaniki kwa ile mijeredi. Kama nilivyotangulia kuongea, nyumba zangu zilivunjwa zote, magari yangu ya kutembelea yalivunjwa, magari kwa manne yalivunjwa yote vioo. Kuna mali ambazo zilipotea ndani, ziliibiwa nyingi tu, umeona, ambazo ziliibiwa. Lakini hasara zote hizo ambazo nimezipata, kukalishwa gerezani mwaka mzima, lakini pia kuharibiwa mali zangu, lakini pia kuna majeruhi wengi ambao walitokea wengi tu, ambao walipigwa pigwa wengi sana. Yote nimemwachia Mungu, yote ambayo niyaongea mahali hapa katika media hii ya ZumaridiNews TV. Siwezi nikashtaki popote. Mimi ili mradi nimepata haki yangu niliyokuwa ninaitafuta, nimeipata. Mungu Baba amenipatia haki yangu niliyokuwa ninaitaka. Laiti kama ningetenda ile kosa, nisingesubutu hata kama nikichaa. Umefanya, umepiga, alafu wewe ukakate rufaa, una akili wewe? Na kwamba je, ukipewa kifungo kikubwa kama umetenda kweli, alafu unafunga kifungo cha hivyo, alafu unakata rufaa, una akili timamu? Lakini kwa sababu sikufanya, na ndio maana nilifuatilia rufaa ili nipate haki yangu. Kwa hiyo haki ambayo nilikuwa naitafuta nimeipata. Hasa nianze kushtaki ya nini? Ndugu mtangazaji, mimi serikali nimewasamehe. Maaskari waliokuja mahali hapo akafanya vurugu, sikia ukamataji, akapigwa, akanipiga, akanizalilisha, walinizalilisha. Mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini nilizalilika sana. Nimewasamehe maaskari wote. James Mgaya ambaye ulinisingizia, nilikuwepo siku ya tukio, kati sikuwepo, hata sura yangu hukuiona. James Mgaya, hata sura yangu James hukuiona kwa sababu sikuwepo siku ya tukio. Nimekusamehe bure. Wale wote mliotoa ushahidi wa uongo katika cha mahakama ya Hakimu Dekobola, wote mlisimama mkatoa ushahidi wa uongo usiokuwa na mashiko, maaskari nimewasamehe. Lakini pia aliyelipitia faili akaliruhusu liende mahakamani anaitwa Bibiana, ambaye ni mwendesha mashtaka wa kanda ya Ziwa, mwendesha mashtaka wa kanda ya Ziwa ambaye ni wakili wa serikali, ambaye lazima jalada kwanza kabla hajafika mahakamani lazima alipitie kwanza, aliangalie kwamba lina mashiko, lina ushahidi wa kutosha, kisha nipandishe mahakamani. Anaitwa Bibiana. Ninakusamehe bure, nakusamehe kwa sababu wewe jalada ilikuja kwako, ukalichunguza, ukalipandisha mahakamani wakati halina ushahidi wa kujitosheleza jalada hilo. Kwa hiyo wakili wa serikali ambaye ni Bibiana, wakili wa kanda ya Ziwa wa serikali ambaye ni Bibiana Kileo, nimekusamehe. Nimekusamehe. Hata tukikutana njiani nitakusalimia vizuri. Atukuzwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Nitakupa salamu hii kwa utukufu wa Mungu kabisa. Sina kinyongo na wewe Bibiana ambaye uliruhusu jalada bila kulichambua, bila kulihakikisha, bila kuhakikisha ule ushahidi kama je una mashiko ya kufika mbele kwa hakimu kazi, ukalifikisha. Leo mahakama ya rufani imeona kwamba ushahidi uliotolewa hauna mashiko, hauna mashiko.
Na kweli hauna mashiko. Hauna mashiko. Na ndio maana nilikata rufaa. Lakini pia napenda kuwaambia watazamaji na dunia nzima kwa ujumla, tumshikeni sana Mungu. Mimi kama mimi nimejifunza sana baada ya kufikishwa huko. Nimejifunza sana, yani nimejifunza kwa upande wangu. Tumshikeni sana Mungu. Naposema hivi ni maana tayari umeshaingia kwenye akili yako kwa mnamaanisha nini. Mshikeni sana Mungu na mtumikie katika roho na kweli. Kumbe hii sasa inaonekana kwamba kumbe kuna watu wengine wanahukumiwa na kama gereza, kumbe hawana hatia. Kwa sababu kama nilihukumiwa bila hatia, nikavaa njano sina hatia, nikatumikia serikali, nikafagia, nikalima bila hatia, nikachomwa jua, nikavaa njano, nikazalilika. Huko ni kuzalilika. Nikazalilika, nikavalishwa njano, kilemba, sketi fupi, wakati mimi sivai nguo fupi. Nikavikwa sketi kimini ya hapa. Hiyo ni kuzalilishwa. Alafu leo nakutwa sina hatia. Hebu niambie kama ni wewe. Utajisikiaje ndani ya roho yako? Mateso ambayo nimeyapata gerezani najua mimi. Matusi niliyoyapata gerezani najua mimi. Maumivu niliyoyapata gerezani najua mimi. Mikiki mikiki na mishindo na matusi niliyopata gerezani ninaijua mimi. Dharau na dhihaka na kudharauliwa na kutukanwa na kushushwa ninajua mimi. Maumivu na mateso ambayo nimeyapitia gerezani ninajua mimi. Alafu leo katika mahakama ya rufani imenikuta sina hatia. Na hayo yote niliyabeba kwa machozi, kwa maumivu makali na adhabu zote ambazo nimezipata. Lakini leo nakutwa sina hatia. Hebu niambieni wa Tanzania. Hebu niambie kama ningekuwa sina Mungu ningechukua hatua gani? Nimevunjiwa nyumba zangu, nimevunjiwa magari yangu, watoto shule walikaa nyumbani, walifukuzwa ada ndani ya mwaka mzima. Mali nyingi nimepoteza ndani ya usiku ya ukamataji. Nimepotelewa vitu vingi ambavyo vina ushahidi kabisa. Sasa hebu niambie kama ingekuwa ni nyinyi watazamaji mngechukua hatua gani? Nimerudishwa nyuma kwa kiwango kikubwa sana juu ya kesi hizi. Lakini kumbe hakuna chochote. Hakuna hatia yoyote. Kama wewe mtazamaji unanitazama hapa, ingekuwa ni wewe imekukuta haya na umefanyiwa unyama ule, ni unyama ambao nilifanyiwa. Tena unyama mkubwa sana. Laiti kama huo unyama niliofanyiwa siku ya ukamataji, kama ungerushwa dunia nzima ingelia. Ule unyama ambao nilifanyiwa mimi au ule unyama ambao walifanyiwa watoto wangu wa kiroho, laiti unyama huo ungerushwa duniani, hakika dunia ingelia. Lakini kwa sababu unyama huo ulifichwa. Lakini kama ungerushwa ule unyama, najua hata haki za binadamu zingeingilia kati. Zingeingilia kati hata haki za binadamu. Kwa sababu ulikuwa ni unyama wa hali siwezi kusimulia katika vyombo vya habari. Unyama ambao tulifanyiwa wakati wa ukamataji ni unyama mkubwa sana. Ni unyama mkubwa sana ambao ulifanyika kiasi kwamba ukimsimulia mtu kwanza haamini. Lakini angalia leo Mungu amenisafisha, sina hatia. Angalia leo Mungu alivyomsafisha mtumishi wake. Lakini wachungaji mlishangilia. Hata hili mlijua nafungwa tena, mlishangilia wachungaji, watumishi wa Mungu. Kama nyinyi kweli watumishi wa Mungu, hebu acheni basi. Acheni kushobokea shobokea vitu ambavyo hamvielewi. Hasa angalia leo sasa Mungu jinsi alivyowaweka wazi. Huyu ni Mungu, bila kusema ni Mungu. Jaji amehukumu kuongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amekaa ndani ya jaji. Amenyanyambua, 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 ameshika hapa, ameshika hapa, kuja kuangalia. Akakuta Zumaridi na wenzake wote hamna hatia. Wote, wote mko huru. Hamna hatia yoyote. Kwa hiyo nipende kuambia Watanzania kwa haya yote ambayo nimeyaongea, kaeni mkijua ya kwamba Zumaridi sivyo mnavyomjua anavyoongelewa, sivyo.
Zumaridi ni mtumishi wa Mungu kama nilivyosafishwa leo. Zumaridi ni mtumishi wa Mungu wa kweli, na Zumaridi anatenda haki kwa watu wote. Na Zumaridi huyo ambaye alikuwa anatangazwa vibaya katika mitandao sio huyo anayeongea mahali hapa. Yale yote ambayo ilikuwa nimewekewa makosa, Mungu amenifutia. Mimi sina hatia. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Narudia tena, ipo siku mtaelewa tu kama mimi ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Hata kwa hili ambalo limefanyika kwa siku ya leo, tambueni ya kwamba Tanzania, Zumaridi ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Sivyo tunavyomtambua, sivyo tulivyoaminishwa. Mmeaminishwa vitu vya uongo, leo nimesafishwa. Mmeaminishwa mambo ambayo sio ya kweli, yote ya uongo. Lakini leo angalieni Mungu alivyo mwaminifu. Na kabla hukumu hii haijatoka, Mungu alikuwa ameshasema na sisi. Alisema na sisi kabla kabisa, kama wiki mbili zimepita. Na hata jana katika maombi ya jana, hiki tulichokwenda kukipokea katika siku ya leo, Mungu amesema na manabii wake usiku wa jana kwamba yeye ni Mungu, mtakwenda kumshuhudia. Na kweli alichokisema Mungu kwamba mtumishi wangu hana hatia. Amesema mengi sana Mungu Baba, na yote tumeenda kuyadhibitisha kwa macho ambayo Mungu ameyasema katikati ya maombi ya wiki mbili zote tulikuwa tumejifungia katika maombi makubwa mazito. Tulijifungia katika maombi mazito kumdai Mungu hukumu ya haki, kwa sababu yale yote ambayo yaliongelewa pale ni ya uongo. Hata ile kama mekiri yalitengenezwa yale maneno. Umeona? Kwa hiyo yale maombi ambayo tulimlilia Mungu ndani ya wiki mbili, tumo ndani ya madhabahu, tumejifungia. Tunaambia Mungu Baba, hukumu kwa haki. Sikuhusika, sikuwepo, sura yangu haikuonekana siku ya tukio. Hukumu kwa haki. Na wale waliokuwa wamepewa, tulikuwa 9, wote hawakuwepo siku ya tukio. Wote hawakuwepo siku ya tukio. Ina maana wote 9 hatukuwepo siku ya tukio. Mimi nilikuwa zangu mjini. Umeona? Kwa maombi yetu ambayo tumemlilia Mungu ndani ya wiki mbili, tukimsihi Mungu, Mungu naomba hukumu kwa haki. Hukumu kwa haki Baba. Hukumu kwa haki Mungu. Mungu amejibu. Ameingia kwa mtumishi wake ambaye ni jaji, amehukumu kwa haki. Kwa sababu sikufanya, sikuwepo, sikushiriki, sura yangu haikuonekana. Kwa ninamshukuru sana Mungu. Pia namshukuru sana Jaji Cleophas Morris. Ninakushukuru sana Jaji. Ninakushukuru sana Baba, asante. Asante sana. Ninakushukuru pia na wasaidizi wako, ninawashukuru. Nasema asante sana, mmetenda haki mbele za mbingu, mbele za malaika, na mbele za watakatifu, na mbele za dunia, na mbele za Tanzania nzima. Mmetenda haki kwa sababu sikuhusika kweli. Naongea mbele za Mungu, naongea mbele za mbingu. Kama nilikuhusika, kama nilihusika na jaji labda ameenda kinyume na hukumu, basi Mungu aliyeumba mbingu na nchi anipe adhabu. Kama nilihusika, Mungu anipe adhabu kali yoyote. Kama ni kuniua nife, kama ni ajali nipate, kama ni radi nipige, chochote kile kibaya Mungu anihukumu, anifanyie Mungu chochote. Kama nilihusika, kama jaji amehukumu kesi hii kwa makosa kweli nilifanya, basi Mungu, namwangalia Baba japo haonekani, Mungu aliyeumba mbingu na nchi anihukumu, yani anipe adhabu yoyote kuanzia sasa nimeshika maiki hii. Na hata kama nikienda kulala atokee katika ndoto anipe adhabu kali, hata kuchukua roho yangu na kwenda kuitupa katika ziwa la moto, kama nilifanya. Kama nilifanya afu jaji ameenda kinyume na hukumu. Lakini kama nitaamka tena, naongea Tanzania, Kama nitaendelea kuishi bila adhabu ya Mungu yeyote ile ambayo nimeiomba mwenyewe, sikufanya, sikuhusika na tukio lolote, na Jaji Morris amehukumu kwa haki, yuko sawasawa na hukumu yake aliyoitoa. Wala hakuna chochote kilichofanyika nyuma ya pazia, hakuna chochote. Amehukumu kwa haki. Nimesema kwamba Mungu najua hazihakiwi, najua kabisa Mungu hazihakiwi. Nitoe tu mfano mmoja. Kuna baba mmoja alitamka hivi, kama kweli Zumaridi ana Mungu, kama kweli ana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, naomba nife kesho. Kuna baba alitamka hivyo, nife kesho tena asubuhi, kama kweli Zumaridi ana Mungu. Kweli kesho alikufa, kwa sababu kweli na Mungu. Na mimi naongea sasa na Watanzania, kama nilifanya, narudia tena kwa msisitizo, kama nilikuwepo, kama nilikusanya watu, kama shambulieni huyu, kama nilifanya hayo yaliyoandikwa hayo, Mungu nikilala nisinyanyuke. Narudia tena, kuna nitaongea mpaka safari tatu kwa Utatu Mtakatifu. Kama nilihusika siku ya tukio, kama sura yangu hii ilikuwepo, kama sura yangu ilikuwepo, Mungu aliyeumba mbingu na binadamu wote, aliyeumba wanyama, mimea, ardhi na kila kitu na pumzi, anipe adhabu. Nikienda kulala nisiamke, nisiamke. Anichukue kabisa akanitupe katika ziwa la moto, la kesho iwe ni msiba na kilio kwa wafuasi wangu. Kama nilifanya, kama jaji amehukumu kwa makosa, natamka haya yanikute. Narudia tena kwa Utatu Mtakatifu, kama nilifanya, kama niliagiza kweli watu shambulieni, kama niliagiza kweli watu, na kama nilikuwepo siku ya tukio katika eneo la tukio, kama nilikuwepo kweli kabisa, bwana, nilikuwepo na wakaniona, Mungu ni hukumu, nipe adhabu, nisiendelee kuishi katika hii dunia, nisiendelee kuliona jua tena, kama nilihusika. Lakini kama sikuhusika, jaji amehukumu kwa haki, na jua nitaendelea kuliona, na mauti haitanipata, na Mungu hawezi akanipa adhabu yoyote, kwa sababu sikuhusika na jambo hilo wala sikuwepo katika tukio hilo. Kwa hiyo napenda kumwambia tu jaji, asante sana, nakushukuru sana, nasema asante sana, umenifuta machozi ambayo nimealia, maana niliingia hatiani kimakosa. Nilikuwa najiuliza nimeingia kwenye kosa la jinai na nimeingia kwenye orodha ya kosa la jinai. Nilikuwa najihoji sana, nazidi kuchafuka. Yaani nimechafuka, nilikuwa najiuliza kama nimechafuka, lakini natoa shukrani za dhati kwa Morris ambaye ni jaji. Ninakushukuru sana baba, endelea kutumikia taifa kwa haki, endelea kuwahukumu wanadamu kwa haki, hata rufaa zingine zikikufikia endelea kutenda haki kama ulivyotenda haki kwangu mimi Mfalme Zumaridi. Hata rufaa zingine zozote zikikufikia wafanyie kwa haki kama mimi ulivyonifanyia kwa haki. Nakushukuru sana baba, Mungu akubariki sana. Lakini pia makarani wako, katibu wote ambao waliohusika kwa namna moja au nyingine katika kesi hii, nawashukuru sana. Mungu awabariki sana, Mungu awatie nguvu, awasimamie katika kazi yenu, maana ni kazi ngumu kwa kweli. Mungu awasimamie na kuwasaidia. Lakini upande wa jamhuri pia nimewasamehe. Siwezi nikashtaki popote. Mimi ni mtumishi wa Mungu niliye hai, ninamtegemea Mungu kwa kila kitu. Napiga magoti mbele za Mungu. Hata ili swali nimeliombea kama jinsi nilivyowaambia, nimeliombea sana, nimeliombea sana, na hata maombi yangu Mungu ameajibu. Kwa hiyo ninashukuru sana ndugu wa Tanzania. Mimi Mfalme Zumaridi ambaye niko mbele yenu siku ya leo, nimefutiwa kosa la jinai la kuzuia afisa polisi kufanya kazi yake. Limefutwa mbele zangu, sikuhusika wala sikuwepo, limefutwa. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini pia nimshukuru Nimshukuru Linus, nimshukuru nani yule wakili aliyekuja kutoa ushahidi ni nani? Ni Linus. Linus nani? Aliyekuja kutoa ushahidi hapa. Linus Mtaba. Lakini pia nimshukuru sana wakili wa kujitegemea Linus Mtahaba. Si yule aliyekuja na maskari hapa. Linus Mtahaba kwa ushahidi ambao ulitoa katika cha mahakama ni wa haki. Kweli siku ya tukio uliambatana na maskari, wewe uliambatana na maskari katika himaya ya Mfalme Zumaridi, ulitoa ushahidi wa kweli kwa sababu sura yangu haukuiona, hukuiona kabisa sura yangu, lakini pia sura ya mtumishi wa Mungu Susan Simon hukuiona. Nashukuru sana kwa ushahidi ambao wa haki, kwa sababu wewe ndio ungetoa ushahidi wa kukandamiza, kwa sababu kwanza ulikuja nao. Ina maana wewe ulikuja kwa ajili ya kuja yani kusindikizwa na maaskari kwa baada ya kuleta amri ya mahakama kuja kumchukua mtoto. Kwa hiyo ulikuwa upande wa serikali, hukuwa upande wangu mimi, ulikuwa upande wa serikali. Lakini ukaje tena ukaje upande wangu kuja kuleta haki. Mungu alikuleta upande wangu kuja kuleta haki kwamba Zumaridi tulienda pale kukamata, tulienda pale kwa baada ya kuchukua mtoto. Zumaridi hakuwepo wala mama wa mtoto hakuwepo. Na kushukuru sana Linus Mtahaba, ubarikiwe sana hata kwa ushahidi ambao umejaa wenye mashiko ambao uliutoa mbele ya hakimu Nekobola, na ushahidi huo ushahidi huo umekuwa mzito hata katika hukumu yangu ya leo, umesimama sehemu moja ama nyingine hata kuwekwa huru.
Baba anatumia Linus sana Munishi.
Linus Munishi.
Munishi ataje tu mara moja
Munishi.
sema Linus
Linus Munishi. Mungu akubariki sana, maana ulileta haki, kwa sababu wewe ndio ungenikandamiza mimi, maana ulikuwa haukuwa upande wangu, ulikuja na walalamikaji katika himaya ya Mfalme Zumaridi. Lakini kwa sababu sikuwepo, ukaja kutoa ushahidi wa haki kwamba Zumaridi hakuwepo, na ushahidi wako umekuwa na mashiko makubwa katika rufaa ya leo. Ubarikiwe sana, Mungu akubariki sana. Wakili wa kujitegemea Linus Munishi, Mungu akubariki sana. Sina mengi wa Tanzania, huko nami Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua haibadiliki. Mbarikiwe sana, sina mengi zaidi. Yangu ndio hayo. King Zumaridi mfalme anawasalimia, anawapenda, yuko huru, kafutiwa makosa. Na pia namshukuru Mungu kwa kunitetea. Maana roho kipindi anaongea pale jaji, roho ikafuta pu. Roho ilikuwa inaputa puta za Mungu, tenda haki Baba. Baba Mungu tenda haki Baba. Zenikaliwa miaka 5 mimi Baba, tenda haki Mungu. Mungu tenda, nilikuwa naomba tu rohoni, niko mahakamani lakini nilikuwa hivi. Niko ninasali. Anaendelea kuongea jaji, mimi nimeinamisha kichwa naendelea kumuomba Mungu. Anaendelea kuongea jaji, nimeinamisha kichwa mbele ya mahakama, ninaendelea kumuomba Mungu. Niliendelea kumwambia Mungu Baba, hukumu kwa haki. Baba sikuhusika Baba. Nilikuwa haya maneno nayoongea mahali hapa, nilikuwa naongea wakati huo. Husika Baba, nimeinama, husika Baba. Husika Mungu wangu, sikuwepo siku ya tukio Baba. Hukumu kwa haki Baba yangu. Naongea ndani ya roho yangu. Ninaongea, anaongea jaji, roho yangu inaongea. Anaongea jaji, roho yangu inaomba. Anaongea jaji, roho yangu inaomba. Hatimaye Mungu akanijibu maombi yangu ambayo niliyaomba wakati jaji anaelezea ile hukumu pale. Hivyo namshukuru Mungu wa Zumaridi, Mungu wa Zumaridi sio mwingine. Namshukuru Mungu wa Zumaridi sio mwingine aliyenijulisha haya wiki mbili zilizopita, na yametimia kama alivyonijulisha katikati ya maombi tukiambatana na manabii wake katika maombi ya chumba cha asili cha Mungu Baba. Ameyatimiza yale ambayo alisema na sisi. Hakika Mungu sio muongo. Yote aliyotuambia katika maombi yetu leo yametimia kwa macho ya damu na nyama mbele ya Watanzania na dunia nzima kwa ujumla. Mbarikiwe sana. Bye.
Katika kuhitimisha, tunaomba neno la baraka kutoka.
Kwa neno la baraka la Mfalme Zumaridi, ninawapenda sana watazamaji wote wa Mfalme Zumaridi, watazamaji wote dunia nzima na Tanzania kwa ujumla. Zumaridi awabariki, Zumaridi awainue, Zumaridi awatetee, Zumaridi azidi kuwapigania katika magumu yote ambayo mnayapita. Kama mimi leo ambavyo nimepita katika magumu makubwa sana, lakini leo nimeoshwa na kusafishwa na Mungu. Kwa na wewe pale unapopitia utaoshwa, utasafishwa na Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi, endapo utamwamini kupitia rufani hii. Endapo utamwamini kupitia rufani hii, hakika utabarikiwa, hakika utainuliwa, hakika na wewe pale ulipo na magumu, Mungu huyu wa Zumaridi atakutoa. Kama mimi alivyonitoa, na wewe pia atakutoa. Niliwamisi sana Tanzania, niliwamisi dunia. Leo tena nipo katika vyombo vya habari nasema na dunia kwa raha zangu, niko comfortable, yani niko okay. Ninamshukuru sana Mungu. Tubarikiwe sana na Mfalme Zumaridi, King Zumaridi. Yeah. Okay. No problem.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.